Ruto ni kama ni mgonjwa, na ambaye ni mgonjwa inafaa apelekwe Mathare apimwe hii akili yake.
Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda.
Pea. Makanisa 400 Kawangware, makanisa 500 Mathare, makanisa 600 Mukuru kwa Njenga.
Serikali ya Kenya haina dini, na State House ni ofisi ya serikali ya Kenya. Kwa hivyo kuweka kanisa katika ofisi ya serikali ya Kenya ni kosa kubwa sana la kuvunja katiba ya Kenya. Mimi ningemwomba Mheshimiwa Rais, kama ni kanisa, ende akajenge Sugoi ama akajenge Bondo.
Lakini ile swali tunauliza, unajenga na pesa yako on public land? Anajenga kanisa na pesa yake on public land. Yaani wale mapresident wamepitia huko State House, wale mapresident wamepitia huko State House walikuwa wajinga. Moi alikuwa ana cross kutoka State House anaenda AIC Mlimani. Kibaki alikuwa anaenda Shrine Muthaiga. Uhuru anaendanga hapa Holy Family Basilica. Yaani hao walikuwa wajinga. Jomo Kenyatta alikuwa anaenda All Saints Cathedral pale. Yaani hao walikuwa wajinga. Ndio Ruto akuje saa hizi anajenga kanisa State House on public land, na unasema unajenga na pesa yako 1.2 billion. Badala ya kujengea Wakenya hospitali, Wakenya walimchagua aje wajengee hospitali, ajenge shule.
State House haifai kanisa. Hii ni sehemu ya serikali na serikali haina dini. Sasa ikiwa umejenga kanisa pale, ni ya Catholic, ni hawa ICK, ni hawa Mokorino ama ni kina nani watahudhuria? Na je, kesho ikiwa atakuwa rais wetu ni Mwindi, je, naye atakwenda jenga temple pale?
Huyu Ruto ni kama ni mgonjwa, na ambaye ni mgonjwa inafaa apelekwe Mathare apimwe hii akili yake, maana hawezi kuja sasa hivi. Nchi iko na matatizo mingi, anaambia watu amejenga sijui kanisa kwa State House ya 1.2. Ruto, hiyo State House si yako, hiyo State House ni ya mwananchi wa Kenya. Hata mimi ninaweza patikania kwa hiyo State House nikiwa kama rais. Unasikia? Wacha kuharibu pesa ya wananchi wa Kenya. Ama ni masoni ndio unajenga pale kwa kanisa, na sisi kama wananchi wa Kenya hatujui. Wewe kitu ya kwanza is Passaris. Wewe umejipreach, ukajipreach ukaonekana wewe ni mzungu, na wewe hakuna usungu uko nayo. Wewe ni Mwafrika mweusi kama mimi. Wewe unatumiwa, unapeleka mswada ambayo haina miguu na kichwa na mikono yote plus mwili, unapeleka kwa bunge.
Sababu umeoleka huko.
Ama ulikuwa umekosa bwana? Unajipreach, unajipreach ndio Ruto na Raila wakuone wakuoe. Tumechoka na hii serikali.
Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge. Na hiyo ya Kiambaa iko karibu na wewe, iko kwa hiyo area yako, anza na hiyo. Vile unawacha kanisa ya Kiambaa na unaenda kwa zingine, inatuambia story yako wewe. It tells a story about you. Ni nini inakufanya usikaribie kanisa ya Kiambaa? You are confessing something we already know. So mimi nasema tusichanganye mambo ya serikali na mambo ya binafsi. Mali yako tumia vile unataka. Mali ya umma usitumie kama ni yako. Na hiyo ni kazi yetu kama wanasiasa na lazima tuiendeleze.
MastoryZa254, HomeOfHotstoriesKunaNduruGizani.